Pale mezani.
Shika mic, shika mic.
Yes, tuko BASATA ambapo Ibraah ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibraah, tuambie kuhusiana na
Nimewasha di.
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Labda pengine kitu gani ambacho pia umezungumzia, japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Na hali ikoje kwa sasa hivi?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuia kuachia kazi yote sanaa, lakini
Asante.
Na Ibraah ni siku ya pili leo, Ibraah.
Haya bwana, huo ni
Bana Ibraah akitoka hapa BASATA. Mwanasheria azungumza chochote? Mwanasheria kidogo tu. Mwanasheria kidogo tu. Okay, kama ambavyo naweza basi kamanda ongea kidogo kamanda. Basi mwanasheria. Bana, tuko hapa BASATA na hivyo ndivyo hali ilivyo.
Sheria
Sasa mwanasheria hataki kuongea, msanii hataki kuongea, maana yake
eti hadi mwanasheria haki jamani.
Kama ambavyo unaweza kutazama hili ni heka heka zilizoko hapa BASATA. Mwanasheria akiwa anazungumza, lakini pia Ibraah amezungumza kwa kifupi sana.
Kidogo, dakika moja tu bro, dakika moja. Dakika moja tu kaka, dakika moja.
Angefungua kio basi tuzungumze naye.
Ashuke, ashuke.
Ashuke tu, ashuke. Huyu ni mwanasheria.
Taratibu. Lakini Ibraah ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibraah ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa.
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
Na atafanya kazi Na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Wewe ni mwanasheria?
Tungepata jina lako kidogo kwa kifupi.
Tujue ni nani title yake?
Sasa unamweka kama nani? Bana, kama ambavyo unaweza kutazama hapa Ibraah na uongozi wake, wanasheria wake ikiwa wanatoka hapa. Watu kama wakiwa wanatoka hapa BASATA.
Pia yuko hapa.
Nasikia hizo kelele wale.
Na mimi nasikia, sikia msenge, sikia msenge. Unalipi la kuzungumza?
Wewe msenge kwani nani unarekodi kweli?
Unalipi la kuzungumza katika hili?
Walikuwa ni gari kwa dakika ngapi hizo?
Tazama jinsi ambavyo gari ya Ibraah ina sepa muda huu hapa BASATA kama uonavyo mtazamaji wa Global TV.
Sawa, ingieni.